Kwa majina naitwa Stefano Asicheka, ni afisa mahusiano mradi wa Ruaha Carnivore Project, mradi unafanya utafiti wa wanyama wakubwa watano wanaokula nyama. Kazi yangu kubwa ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya wafugaji na mradi kupitia mikutano ya kijamii, sherehe ya vijana ya kuruka na pia kuzungumza na wazee, watu moja moja na kwa vikundi. Moja ya njia tunazozitumia ni kutumia sinema za usiku kuelimisha, kujua, kujionea wanyamapori, na tunatumia nafasi hii ya sinema kuwachagua baadhi yao, kuwapeleka ndani ya hifadhi wajifunze na wajionee kile tulichoonyesha kwenye filamu kwamba ni habari ambazo zipo, hata sisi kwetu inawezekana. Tukiwahifadhi wanyama manake tutakuwa tunapata kwenda kutalii sehemu za karibu kujionea wanyama. Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa napata tu masimulizi kwamba simba ni mnyama hatari na ni muhimu sana kwa jamii ya Kibarabai, kwamba mtu akiua unaweza ukapata mifugo, unaweza ukacheza michezo ya vijana, unaweza ukaheshimiwa na vijana, kuonekana ni mtu shujaa na mtu maarufu kwenye jamii. Na nikilinganisha faida ya kimila na hii ya sasa ambaye naipata nikiwa mfanyakazi, naona ni kubwa kuliko yale ambayo tulikuwa tunafanya, ambaye inatufanya kujulikana kwa jamii ya Kibarabai tu, lakini pia hii inatufanya kujulikana hata kitaifa na hata kimataifa pia. Pamoja na kwamba simba analeta madhara, lakini ni mnyama mwenye faida kubwa, na hasa sio kwangu, hata kwao, kwa sababu kuna watoto wanafadhiliwa, kuna watoto wanapata uji, kuna watoto wanapata vitabu na kuna madarasa yanajengwa kwa sababu ya uwepo wa wanyama hao. Kwa hiyo kadiri watu wanapopata elimu wanaanza kuona kwamba sawa, simba analeta hasara kwa mtu mmoja, lakini uwepo wa simba ni faida ya taifa pia. Kila mwaka kadiri tunavyoendelea kutoa elimu, zile takwimu ya matukio au uwindaji unashuka.